Kama hukunielewa, hebu basi leo chukua hii maana ambayo nitaiweka hapa. Maana yako wala si vya kushindania. Niseme hivi, maana yoyote ulionayo kuhusiana na tunda la katikati ya kwako ndio sahihi. Watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanadhulumiwa, watu wanaonewa. Wahubiri wote ambao uhubiri wao ulikuwa na thamani walihangaikia watu wanaotekwa, watu wanaodhulumiwa, watu wanaoonewa. Akina Yohana walihangaikia watu wanaoonewa kwamba Herode si vema kuchukua mke wa ndugu yako. Akina Yesu walipinga dhuluma, kuonewa, watu kufungwa. Akina Yeremia, akina Mikaya, akina Elia. Karibu kila mhubiri, kipaumbele namba moja, habari njema ilikuwa kinyume cha habari inayoumiza, kinyume cha habari inayoleta huzuni, kinyume cha habari inayoleta vilio, inayoleta hasara. Hicho ndo kilikuwa kipaumbele namba moja cha kuhubiri habari njema. Si haya matakataka ya kipumbavu haya, kufuatiliana, sijui amehubiri Utatu Mtakatifu, sijui amehubiri kuvaa suruali, sijui amehubiri kuvaa kutokuvaa kiremba, sijui, upumbavu, ujinga tu. Miuelewa ya sehemu kubwa Wabembe wale, nadhani wengi mnatafutaga mseme hivi ili wawaite Marekani na Ulaya. Ujinga tu. Kosoa mtu kwa nia yake, sio kakipande fulani ambako utakaona kakosea. Hakuna mtu kwenye maelezo yako ambayo mtu akitaka kupata makosa hayakuti. Kwenye fundisho lile nilikuwa nazungumza ukubwa wa dhambi ya zinaa na kwamba ndio dhambi kubwa ambayo Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Bwana wangu, Mungu na Bwana wangu. Paulo anasema dhambi zote unafanya nje ya mwili wako, ila zinaa unafanya juu ya mwili wako. Hivyo dhambi zote zikabili, lakini zinaa ikimbie. Mwanzo 3:22 anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Swali nilihoji, huu mti wa uzima sasa hivi uko wapi? Sio wahubiri wote tunasema ni Yesu. Yesu ndiye mti wa uzima. Kama mti wa uzima tunakubali ni Yesu, hivyo huwezi ukajua tunda la katikati ni dhambi ambayo inamkosanisha na mtu milele. Na moja ya dhambi hiyo kubwa kwa mujibu wa maelezo niliyokuambia hapa ni zinaa. Ukiwa na akili timamu unaweza ukailinganisha zinaa na tunda la katikati, na hata ukaiona inafanana sana kiasi kwamba inaweza ikawa ndio yenyewe. Lakini waambie vijana wote mnaojaribu kuibuka kwenye ukosoaji, mnaibuka vibaya. Angalieni jambo kipaumbele cha Mungu kuwatuma wahubiri ilikuwa ni kupinga dhuluma kwenye jamii, ilikuwa ni kupinga mauaji kwenye jamii, kupinga utekaji kwenye jamii, kupinga maonezi kwenye jamii, kupinga vilio kwenye jamii. Hiyo ndio wito namba moja. Msipoonekana kwenye utekaji, watu wanaonewa, watu wanateswa, mnahangaika na vilemba, Utatu Mtakatifu, tunda la katikati na upumbavu mwingi. Na hakikishia thamani waliopata watu waliokuwa kwenye Biblia hamtaipata, na wengi wenu mtaibuka kwa muda mfupi na kupotea milele. Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Wahubiri wote mnaojaribu kuishi maisha kama ya ukosoaji, ninawahakikishia asilimia kubwa hamtakuja kupata thamani waliowahi kuwa nayo watu walio kwenye Biblia ama hata waliopata kuishi, waliotokea kuwa na thamani kubwa, kwa sababu mnahangaika na vya kitahira. Yaani vitu ambavyo mnakosoa ni vya kitahira. Hii mada ya tunda la katikati ilikuwa ni zinaa. Kama hukunielewa, hebu basi leo chukua hii maana ambayo nitaiweka hapa. Maana yako wala si vya kushindania. Niseme hivi, maana yoyote ulionayo kuhusiana na tunda la katikati ya kwako ndio sahihi. Lakini leo chukua hii maana niliyomaanisha. Naamini kabisa Kama unataka uwe na safari ndefu ya kukosoa, ni vizuri ujue wanao nia ya unayemwona amekosea. Kwa mfano, wanaochukua kakipande fulani ambako nizungumza kuhusiana na tunda la katikati, uke wa mwanamke, nyoka, haendi kwenye maana niliyokuwa nimemaanisha. Nachukua hako. Sikiliza, kosoa mtu kwa nia yake, sio kakipande fulani ambako utakaona kakosea. Hakuna mtu kwenye maelezo yako ambayo mtu akitaka kupata makosa hayakuti. Lakini nia ya msemaji kwa ujumla ni nini? Msiwe mnakosoa mnachokiona kikosa kimoja. Pambaneni na nia ya anayekuwa ameweka maudhui au mahubiri. Hiyo ndio mwe mnakabiliana nayo. Mtakuja kuwa na moja ya thamani kubwa sana katika uhubiri na ukosoaji. Lakini vinginevyo, wengi waliojaribu wamepotea na upepo, na mnaojaribu mtapotea na upepo. Sikiliza, kazi ya mhubiri kabisa vya kubishania, sio hivi vya kitahira, vya mara kitambaa mara tunda la katikati. Nitaeleza leo maana ya tunda la katikati ambayo ipo kwenye ile kripu, lakini nadhani malimbukeni mnaoinuka mnajaribu kujijenga kwenye fahamu za watu. Kwa mfano Katunzi hapa ni moja mtu ambaye siwezi kumchukia, hawezi kuwa adui kwa sababu hii, lakini nataka nimtumie kujenga na watu wengine, lakini pia kumuimarisha ili ajaribu kudili na vitu ambavyo vinaweza vikamuweka kwenye records za uhubiri na tafsiri kamili ya uhubiri, kwamba hivi vya kijinga kijinga vya kitaira taira hivi kuviweka ndo vya kubishania. Mhubiri kabisa alipambania kuokoa watu, alipambania kuhurumia watu. Watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanadhulumiwa, watu wanaonewa. Wahubiri wote ambao uhubiri wao ulikuwa na thamani walihangaikia watu wanaotekwa, watu wanaodhulumiwa, watu wanaoonewa. Akina Yohana walihangaikia watu wanaoonewa kwamba Herode si vema kuchukua mke wa ndugu yako. Akina Yesu walipinga dhuluma, kuonewa, watu kufungwa. Akina Yeremia, akina Mikaya, akina Elia. Karibu kila mhubiri kipaumbele namba moja, habari njema ilikuwa kinyume cha habari inayoumiza, kinyume cha habari inayoleta huzuni, kinyume cha habari inayoleta vilio, inayoleta hasara. Hicho ndo kilikuwa kipaumbele namba moja cha kuhubiri habari njema. Sio haya matakataka ya kipumbavu haya kufuatiliana, sijui amehubiri Utatu Mtakatifu, sijui amehubiri kuvaa suruali, sijui amehubiri kuvaa kutokuvaa kiremba, sijui upumbavu, ujinga tu. Miuelewa ya sehemu kubwa Wabembe wale, nadhani wengi mnatafutaga mseme hivi ili wawaite Marekani na Ulaya. Ujinga tu, ujinga tu. Ebu nikumbushe wito wa kwanza wa mhubiri. Nikumbushe wito wa kwanza wa mhubiri ambao hata akina Paulo amejaribu kuongea katika Ebrania 12 mstari wa 13, anasema wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili.
Hii ndio namna, yani ndio kipaumbele cha kwanza ambacho ukisoma utamuona Kefa anamwandaa Paulo, anamwagiza Paulo akumbuke sana watu watakaokuwa wanaonewa, tukumbuke sana watu watakaokuwa wanadhulumiwa. Nikitoka hapo uone vitu ambavyo ilikuwa mhubiri ashughulike navyo, ashughulike. Lakini sasa unashughulika na ujinga, upumbavu tu, upumbavu tu. Watu wako katikati ya vilio, mahangaiko, maonezi, dhuluma, wewe unahangaika na vya kipumbavu tu. Ene, utanisikiliza leo nitakapoongea kwa habari ya tunda la katikati. Chukua maana hii basi, achana na ile. Haya, ile mmeshinda, maana yake sio hiyo. Mmeshinda ile, nakubali ile mmeshinda. Chukua hii maana sasa nitakayoonyesha leo kuhusiana na tunda la katikati. Chukua hii maana, chukua hii maana, achana na hiyo nyingine yoyote. Achana na hiyo nyingine yoyote. Chena ujinga tu, kubishana vya kipumbavu tu. Haya. Sikia ambayo ndio wahubiri walitakiwa kuhangaika nayo, wahubiri walitakiwa kuhangaika nayo wahubiri, sio haya ya kijinga kijinga tu haya. Katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya wanafanya hawa akina Katunzi ni vipaumbele hawa, au wanaditu na ujinga ujinga tu, ujinga ujinga tu. Kufanya haya sio kwamba namchukia, na nadhani kwa mtu ambaye akili yako iko sawa, unajua vitu kama hivi vinaleta urafiki wa kweli, sababu Biblia inasema mkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa ulimi wake. Kwa hiyo naamini na yeye kufanya hayo, anajua anaongeza uelewa ama anaongeza ufanisi kwa watu wenye mbegu ya Mungu. Katika Mithali 8 Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioacha peke yao. Hiyo ndiyo kazi ya mhubiri. Hiyo ndiyo kazi ya mhubiri namba 1. Yesu alichubuliwa, alionewa, alidharauliwa, aliteswa ili achukue masikitiko ya watu, huzuni za watu, mateso ya watu, na kwa kupigwa kwake watu wapone. Injili ni kudili na dhuluma iliyomo kwenye jamii, maonezi yaliyomo kwenye jamii. Hiyo ndo kipaumbele namba 1, sio ujinga ujinga tu. Vitu vingine hivi vya uelewa. Chukua maana ya mtu mpaka anasema hivi, nia yake ni nini? Nia yake ni nini? Anyway, ngoja nirudi kwenye tunda la katikati. Ielewe, ichukue maana hii. Ichukue maana hii, ndiyo iliyomaanishwa hata mle. Maana yenyewe ni hii ya kwamba madhara yaliyopatikana kwenye tunda la katikati baada ya Adam kula tunda la katikati alilokatazwa, ndiyo madhara yanayopatikana kwenye zinaa. Ukienda kuisikiliza ile klipu yote yote utaenda kukuta sentensi hizi. Madhara yaliyopatikana baada ya Adam na Eva kula tunda la katikati ndiyo madhara ambayo hupatikana kwenye zinaa. Na ndio maana vilianza kufananishwa kwamba itakuwa, inawezekana. Chukua maana hii sasa. Inawezekana tunda la katikati ilikuwa ni zinaa. Inawezekana ilikuwa ni zinaa. Sikiliza, nikusomee maandiko hapa, alafu nikujulishe, nikuonyeshe madhara ya zinaa. Haya maneno nayo yasikia humu, ukienda kuisikiza ile clip yote imo kwenye channel yangu, acha ukakipande wanachokataga akina Isaya Benson na vijana wahuni wahuni. Sikiliza maandiko ninayosoma hapa katika Mwanzo 2 mstari wa 25. Sema na Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuoneana haya. Lakini baada ya kula tunda imetajwa hivi, hapo ndo wameumbwa, waliishi miaka mingi sana hawakuoneana haya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Mstari wa 10, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Walikuwa uchi, lakini hapa wanaogopa, wako uchi. Nataka nikuonyeshe, walikuwa uchi hawakuona haya, sasa wako uchi, wanaona haya, wanaogopa. Niliweka mfano huu ya kwamba zinaa kabla hujaifanya inakuonyesha ni kama ni mjanja, ni kama yani ukiona maumbile ya mwanaume ya mwanamke unaona kabisa, unaona kitu cha maana sana, lakini utakapozini naye wewe mwenyewe unajikuta yani hakuna unachokiona cha maana pale. Kama ni maziwa uliyaona ya maana, huyaoni ya maana tena. Kama ni sehemu ya mnaita ya siri uliona ya maana, huioni ya maana tena. Sijui unakuwa uvielewielewi vilivyokaa, na unajikuta ni mtu ambaye kwa namna kadha wa kadha unajiona ni kama sina akili, ni kama sina akili vile. Na unavyomzoom mwanaume mwanamke uliyezini naye, unamuona ni kama kuna vitu anakuona, ila wewe sio mwanaume kamili, wewe sio mwanamke kamili. Ile haya, ile aibu ya zinaa ndiyo haya, ndiyo aibu ambayo tunaisoma hapa kwa habari ya Adam na Eva. Sasa kabla sijarudi katika ile maana niliyoweka mle, mti wa matunda, mti wa katikati ni nini? Kabla sijarudi na mti wa uzima ni nini? Kwa sababu pale nilisema kama huo ndo mti wa katikati, hilo ndo tunda. Sasa hivi linaitwaje? Liko nchi gani? Mti wa uzima uko nchi gani? Nikasoma mifano, mti wa uzima ni Yesu Kristo. Kama mti wa uzima ni Yesu, basi ni vizuri ufahamu hata tunda alikuwa tunda. Hebu ngoja nikusomee madhara ya zinaa, inavyofanyaga zinaa, uone ni kile kile kilichokuwa kwenye tunda la katikati, lakini baada ya Adamu kula tunda la katikati. Imeandikwa hivi katika Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Mtu azinie na mwanamke, inawezekana mkewe, mwanamke yoyote, binti yoyote. Sio kuzini, kufanya hicho mnachoita tendo la ndoa, si umaanishi dhambi, lakini nataka haya yote unayakutaga mwenye akili timamu. Vinginevyo kama tu umeshageuka ni mnyama kabisa. Sikiliza. Anasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. 32 hiyo. 33, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haifutiki. Kabla siendelea kusoma hapa, hebu rudi uone mwanamke uliowahi kuzini naye, unapokutana naye au wanapokuona watu kwamba ulishazini na mwanaume mwanamke huyu, hebu ona kama unakuwaga na confidence za kujiona ni wa maana mbele yake. Jeraha lake halifutiki. Ndio dhambi ile ambayo unaona mfano wake namna yake ni kama vile kula tunda la katikati. Alafu mstari wa 35 anasema hata kubali ukombozi wao wote, wala hata kuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Nilisema hivi, dhambi ya zinaa ukishafanya, dhambi ya zinaa ukishafanya inakufanya uwe ni mtu unayejiona hufai mbele za huyu uliyefanya naye, Na mbele za wanaojua, wanaoona kwamba umefanya naye. Na ndio maana ni dhambi inayofanywa kwa kificho, sio dhambi unaweza ukajitambulisha kila mahali, utajitambulisha kwa wajinga wenzio. Lakini kwenye maeneo mengi nimekwambia, ukizini na huyo mwanamke, ukizini na huyo mwanaume, kabla hujazini naye unamwona kabisa viungo vyake karibu kila unachokiona kiona yes, yani safi. Lakini ukimaliza huvionagi safi, yani vinginevyo umeshageuka mbwa wewe, umeshageuka panya tu, paka wewe, ng'ombe wewe, huvionagi vya maana. Dhambi ya zinaa ndio dhambi iliyo na maonyo mengi kabla haujaifanya, na ndiyo ambayo katika Mithali 29 anasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Dhambi ya zinaa ndio dhambi ambayo mara baada ya kuitenda utarudi kanisani, utaombewa toba huku na kule. Ni vigumu sana kuja kupata rehema kama ulishawahi kuokoka kabisa. Wewe ndio unaingia kwenye kitabu hiki cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 4, nianzie hapo. Sema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Zinaa ndio kitu ambacho mara nyingi mtu akikitenda atahama kanisa kwenda kanisa, kama tu aliwahi kuokoka, sio aliwahi kuokoka ile kabisa, kaonja kipawa cha Mungu. Kwenye fundisho lile nilikuwa nazungumza ukubwa wa dhambi ya zinaa na kwamba ndio dhambi kubwa ambayo Yusufu anasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Bwana wangu, Mungu na Bwana wangu. Paulo anasema dhambi zote unafanya nje ya mwili wako, ila zinaa unafanya juu ya mwili wako. Hivyo dhambi zote zikabili, lakini zinaa ikimbie. Maana yangu nilikuwa nisijenge ubishani wa kitaira wa kipumbavu. Turudi kwenye mti, tunda la katikati, mti wa uzima. Mti wa uzima nisome katika Mwanzo 22 mstari Mwanzo 3 mstari 22, anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Swali nilihoji, huu mti wa uzima sasa hivi uko wapi? Sio wahubiri wote tunasema ni Yesu. Yesu ndiye mti wa uzima. Kama mti wa uzima tunakubali ni Yesu, hivyo huwezi ukajua tunda la katikati ni dhambi ambayo inamkosanisha na mtu milele. Na moja ya dhambi hiyo kubwa, kwa mujibu wa maelezo niliyokuambia hapa, ni zinaa. Ukiwa na akili timamu, unaweza ukailinganisha zinaa na tunda la katikati, na hata ukaiona inafanana sana kiasi kwamba inaweza ikawa ndiyo yenyewe. Nimalize kwa kusema sehemu kubwa ya mnaoibuka na kujiona wakosoaji, hamna misingi mizuri ya ukosoaji. Mnatafuta kwanza, Katunzi sidhani, ila watoto wengi kunakuwa na chuki ambayo mnakuwa mmepandikizwa na watu ambao huchukia haki kwa mtu fulani. Basi mwisho wa siku unajikuta na wewe Umkubali huyu mtu mwisho wa siku sasa, lakini mtu huyu ni kama kanyoka sana, hebu ngoja tutafute kakosa fulani. Hapana, mtapotea wengi wenu, mtapotea. Mimi nimesimama na kazi hii kuanzia mwaka 2001. Dhahiri serious sana kwenye vyombo vya habari mwaka 2010 mwishoni. Mpaka leo hatuwakabili watu ambao nia zao ni njema kwa namna kama hizi, kwa kutafuta kwa eneo na sijui nisemeje. Anyway, inawezekana tunaweza tukafafanuliana vitu fulani ili tuende mbali zaidi, watu kuelewa mambo mengine ya kina na ya ndani. Najua akina mimi au huyu Katunzi hawezi kwenda Google kufunga akaunti kwa sababu nimemtaja, hawezi kwenda serikalini kwenda kushtaki ili auawe apotezwe. Si mimi si hao. Na mwisho wa siku kupangana kama hivi kunaleta uelewa mzuri. Lakini niwaambie vijana wote mnaojaribu kuibuka kwenye ukosoaji, mnaibuka vibaya. Angalieni jambo kipaumbele cha Mungu kuwatuma wahubiri ilikuwa ni kupinga dhuluma kwenye jamii, ilikuwa ni kupinga mauaji kwenye jamii, kupinga utekaji kwenye jamii, kupinga maonezi kwenye jamii, kupinga vilio kwenye jamii. Hiyo ndio wito namba moja. Msipoonekana kwenye utekaji, watu wanaonewa, watu wanateswa, mnahangaika na vilemba, Utatu Mtakatifu, tunda la katikati na upumbavu mwingi. Na hakikishia thamani waliopata watu waliokuwa kwenye Biblia hamtaipata, na wengi wenu mtaibuka kwa muda mfupi na kupotea milele, kwa sababu mmeshika ujinga usio na sababu. Asante, hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea kumhifadhi sifa. Tena ni mtu yule kabla hapo alikuwa analia akiwa ametokea gerezani kwa sababu ya neno la Mungu. Na kabla hapo alikuwa analia akitokea nyikani kabla na baada ya kuuawa kwa mwanawe wa pekee kwa sababu ya neno la Mungu. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki, mwamuzi na msemaji wa mwisho, yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.